Kichwa cha somo la leo kinasema ole kwa wanawake. Ole kwa wanawake mavazi ya nusu uchi. Ole kwa wanawake mavazi ya nusu uchi. Hii ni sehemu ya tatu. Ni sehemu ya tatu. Unaweza kusema pia kwamba kitu kingine kinaweza kusema ole kwa wanawake kuanika miili yao. Tumekuwa tunahubiri masomo ya ole. Jamani, masomo ya ole, neno ole limo sana kwenye Biblia zaidi kuliko kinyume cha ole ni heri. Heri sio nyingi sana kwenye Biblia. Heri naweza kukumbuka ziko kwenye mlango wa 5 wa kitabu cha Mathayo, anaposema heri wenye moyo safi, heri ni. Lakini sehemu nyingine nenda kwenye kitabu kama cha Amos. Ole kwa taifa, ole kwa nini? Tulipokuwa tunasoma Isaya milango ya katikati kwenye mlango wa 14, 15, 16 kuendelea, Mungu alikuwa analeta ole kwa kila taifa, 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 taifa mbalimbali. Unasema sasa mbona unataja ole kwa sababu ziko kwenye Biblia na nyakati zake ndo hizi. Ukisoma kwenye kitabu cha Amos mlango wa kwanza na wa pili Mungu anataja ole kwa mataifa mbalimbali, nenda kwenye Yeremia kila sehemu. Na lengo la ole ni nini? Lengo la ole ni moja tu, ni ili kusudi tujue matatizo yetu, tugeuke na kumgeukia Mungu. Sasa hivi wewe niulize, mzazi anapomchapa mtoto lengo lake ni nini? Si ili kusudi mzazi mtoto ageuke aache ubaya. Ndiyo lengo la ole. Na ole sio kuchapa. Kuchapa ni Mungu anapoleta mapigo moja kwa moja. Haya maneno matupu hayavunji mfupa by the way. Maneno lengo lake ni kutugeuza. Lakini leo hii mtu akisikia hilo somo ataanza kulichukia mara moja. Je, kama watu wanatenda maneno yanayostahili kuwa na ole, yasihubiriwe basi? Hapana. Lazima yahubiriwe. Hem, tufungue mlango ule wa 17 wa kitabu cha Luka. Mlango wa 17 tumekuwa tunaanzia hapo. Wiki mbili zilizopita tulianza na ole za wanaume. Tukaangalia wiki ya kwanza ole ya wanaume ilikuwa ni wanaume kuacha majukumu yao, kukimbia wajibu wao, wakuwa kichwa. Wakusimika si wanawake wakawa ndio si wachungaji na nini, kinyume na maelekezo ya Mungu kabisa. Ile ole tulihubiri kwa muda wa wiki mbili mfululizo. Wiki ya pili, wiki iliyopita tuliona ole kwa wanaume kwa habari ya dhambi ya ushoga, tukagusa kidogo na machafuko kwenye uso wa dunia. Hivyo vitu viwili vinaleta ghadhabu ya Mungu kwenye uso wa dunia na sehemu kubwa yake ni wanaume. Lakini leo hii tunakuja sasa katika ole ya tatu, wiki ya tatu, ole kwa wanawake. Na wiki ijayo tutakuwa tunaendelea nayo. Tutaendelea nayo. Lakini leo tunaangalia ole kwa wanawake kwa habari ya kuanika miili yao. Kwa lugha nyingine, kwa habari ya kutumia miili yao kama zana za kupingana na ufalme wa Mungu. Tena nilikuwa nasema tuanzie kwenye Luka 10 tusome mistari minne mfululizo. Luka 17 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi. Luka 17 tulikuwa tunaanzia. Mungu anasema hivi. Luka 17 mstari wa kwanza. Sema akawaambia wanafunzi wake makwazo hayana budi kuja, lakini ole kwake yeye atakayeleta. Makwazo ni nini? Ni kukwamisha watu wengine. Leo hii miili ya wanawake inayotembea iko nusu uchi kila sehemu. Nenda kwenye harusi zao, nenda kwenye maofisi yao, nenda popote pale. Ile ni ole kubwa kwenye uso wa dunia. Nani anasikia maneno? Hem tusome kutoka katika kitabu cha. Kwa hiyo Mungu Kristo akihubiri mwenyewe kwa kinywa chake, akihubiri leo kwa kinywa changu, anasema ni ole, na lengo la ole anasema ni heri yule mtu angetupwa katika bahari kuliko hivi. Ni ipi ni bora, mtu kutupwa katika bahari au kutupwa katika jehanamu ya moto? Katika bahari. Ipi ni bora? Kuachana na dhambi hiyo, afu ni dhambi ambayo sio tena. Unajua mtu akienda kaiba unaweza kusema labda alikuwa na njaa. Kwani dhambi kama hiyo unaifanya, yaani unaweza ukaiacha bila hasara yote. Mtu akishindwa kuacha pombe naweza nikamuelewa, nani ananielewa? Kwa sababu kidogo inakuwa imemshika.
Lakini unaweza ukaacha kuvaa nusu uchi, sasa hivi ni kuvaa uchi, bado usipate hasara na ukaiweza kirahisi. Unaweza kubadilisha ndani ya masaa 24 ukaanza kuvaa jinsi inavyopendeza Mungu. Inawezekana. Kwa hiyo hizi zinaitwa dhambi za makusudi, na dhambi za makusudi ambazo sio dhambi za bahati mbaya, Mungu huwa anazipiga kwa mapigo makubwa sana. Anasema if we sin willfully, yani tukitenda dhambi kwa makusudi, hakuna kwa yani msamaha kwa ni mdogo mno. Kabisa. Wewe mwambie mwanamke anayetembea amevaa nusu uchi akaenda ofisini, dhambi yake ni kubwa kuliko yule kahaba anayejiuza Kinondoni. Unaweza kukuta kahaba Kinondoni ndiyo njia yake ya kuishi, asipofanya hivyo atakufa. Je, dhambi ile Mungu anaiunga mkono? Hapana. Lakini huyo anayeenda nusu uchi anachafua kwenye gari, anachafua kwenye daradara, anachafua ofisi, anachafua kila sehemu. Lazima hukumu ya Mungu itakuja kubwa kwenye huo uso wa dunia. Kuna kama tumeanza kwa unyonge. Tusome kutoka katika kitabu cha Mathayo sehemu mbili tofauti. Tulikuwa kwenye Luka, naenda kushoto zaidi, turuka Marko, tuingia kwenye Mathayo. Mathayo 12 tuanzie mstari wa 29 wa 39. Mathayo, sikiliza Yesu Kristo alichosema. Mathayo 12:39. Mathayo 12:39 Biblia inasema, akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa cha tafuta ishara. Leo hii wanadamu tunaishi kwenye uso wa dunia ni kizazi cha zinaa. Ukiacha kwamba ni kizazi kilichotokana na wanawake na wanaume wasiooana, siku hizi wanaitwa single mother. Ndio maana yake ya kwanza. Lakini maana yake ya pili ni kizazi kinachotembea. Naweza nikakwambia leo hii tunapotembea barabarani, unapoangalia kwenye simu yako, muda wote macho yanakuwa yako kwenye zinaa. Kwa jinsi hiyo unaitwa ni kizazi cha zinaa. Mungu anasema kizazi cha namna hiyo sina mpango nacho wa kufanya nini? Yani hakina uwezo wa kupata. Anamalizia anasemaje mstari wa 39? Kizazi cha zinaa wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya nabii Yona, ni ishara ya maangamizi. Kifo cha Yona, Yona alikosokoso. Alikuwa hivi mtu anatupa kwenye tumbo la nyangumi siku tatu mfululizo. Kwa taswira ya kufa kwa Yesu Kristo. Yesu ndiye anasema kama vile Yona. Ni kizazi ambacho sio kizazi ambacho kinategemea baraka mbele yake. Sio kizazi kinachotegemea baraka mbele yake. Ni kizazi kinachotegemea vita. Ni kizazi kinachotegemea njaa. Ni kizazi kinachotegemea mapigo ya Mungu. Sasa ngoja nikwambie, lengo la masomo kama haya, naomba tuwe tunajitetea tunarudi. Sio kubweka bweka tu na hapana, ni kuambia ubaya wa yale mambo. Dawa ya kosa ni kuliacha. Dawa ya kosa ni kuliacha. Sio kuling'ang'aniza. Sio kulitafutia majibu mbadala, ni kuliacha. Ni kuliacha. Lakini hatuwezi kuacha kulisema. Wiki hii kuna kitu kinaitwa siku kuu ya wanawake. Dunia nzima. Ni siku kuu inayomfundisha mwanamke kutoka katika jukumu lake. Niliwahi kufundisha wiki iliyo mwaka wa jana, mwaka huu sitarudia tena. Nitarudia labda baada ya miaka miwili. Sio ungeitumia ile wiki, ile siku kukukumbusha jukumu ulilopewa na Mungu. Sio kufanya jukumu ulilopewa na dunia. Na ngoja nikwambie, kitu chochote kisichotokana na Mungu chatokana na dunia na ni adui wa Mungu. Kabisa. Kweli tunaweza tukatumia fahamu zetu, tukajisifu kama tunavyopenda, tukapeana sifa, tukapeana na kila kitu na, lakini kama kimepingana na Mungu wakati utakuja kitaangushwa. Nyakati za aje. Hem, tusome tuko kwenye Mathayo 12, tuende kwenye Mathayo. Hebu angalia Mungu anaongelea habari za kizazi cha zinaa. Je, Mungu alikuwa anakipenda hicho kizazi?
Hebu niambie kuna wakati gani kwenye uso wa dunia kumesha kuwepo na kizazi cha zinaa? Watoto wa miaka 5, 7, 8, 10 wanajua ushoga. Ni malaya tayari. Kwa sababu waliona mama zao wakiwa wanafanya umalaya. Haya, naomba nihukumiwe kwa kwamba nimetukana. Naomba nihukumiwe. Paulo anasema kama nimefanya kosa la kufa sikatai kufa. Kama nimehubiri kinyume na Biblia sikatai kuhukumiwa. Lakini kama nimehubiri kweli je? Basi sikilizwe na kuheshimiwa na kufanywa kazi. Wewe nikwambie wewe mwanamke ulioko hapa na ulioko mbali na wewe utakayesikia baada ya muda mrefu, una uwezo wa kusitiri mwili wako. Tufungue sehemu mbili ili nimalizie hicho kipengele afu tuende sehemu inayofuata. Twende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 16. Tulikuwa kwenye 12 twende 16 mbele kidogo mstari wa 4 anasema Mathayo 16:4 anasema hivi: kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Mungu ukiona anarudia neno anarudia neno especially ndani ya kitabu kile kile. Ujue hilo ni neno kubwa kwake. Hutapata maandiko mengi Mungu akiyarudia namna hii. Anasema kwa mlango wa 12 anarudia kwenye mlango wa 16. Na ukiunganisha na Luka 17 anakuambia ole wake wanaowakosesha wengine makwazo. Wewe waambie mtu anapo leo naongea na wanawake. Kwa hiyo muda wa wiki mbili nilikuwa naongea na wanaume. Na niliweka kweli kweli. Na nikaweka kweli. Unapotembea na viungo vyako vinaonekana, vingine vinaonekana, mavazi yako yanaonekana ndani ya nguo za ndani zinaonekana popote pale, ujue unawakwaza wanaume karibu wote mbele yako. Hata baba yako ukiwa binti unaweza kumkwaza baba yako. Wewe nakwambieni, nadanganya. Hata binti aliyezaliwa kwenye nyumba anaweza kumkwaza baba yake. Ndio ndivyo ilivyo. Anaweza hata kumkwaza kaka yake waliozaliwa nyumba moja, baba moja, tumbo moja na mama moja. Hey. Lakini Yesu Kristo, Mungu Baba katika mwili, anatumia injili ya Mathayo na injili nyingine sehemu mbili tofauti, akitoa anasema ni kizazi kibaya kinaniudhi, kibaya. Huwezi ukaniambia kwamba kuna kizazi cha zinaa zaidi ya kizazi kinachofanya hivi, kinachotembea uchi, kinachozaa watoto wa zinaa. Ndicho hicho kizazi. Anasema kitapewa ishara ya Yona ya mauti, ya mapigo. Tusome kutoka katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 6 mstari wa 13. Kwa hiyo msikiliza ushauri wa Kristo akitumia kinywa cha Paulo mlango wa 6 wa Warumi anasema mstari ule wa 13 anasema. Anasema wala msikiliza maneno mazito haya. Sikiliza ushauri wa Mungu katika neno lake. Anasema hivi: wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Leo hii viungo vya wanawake ni silaha za dhuluma vya dhambi. Lugha inayotumika kwenye King James sehemu hiyo ni kwamba ni kama unatumia viungo vyako kutumika kupiga kazi ya Mungu. Unakuta hii mwanamke kimetembea, viatu vimepanda na kichupi kinaonekana ndani ya kinguo kingine chembamba. Alafu nakwambia ni mheshimiwa ni. Paka watu wakubwa. Ni doctor fulani, ni professor. Bana. Huo mwili unavuja damu kama wa mbwa vile vile. Unaweza kusema sasa mbona unaongea kwa hasira? Neno la Mungu ni kali vile vile. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, unaoweza kugawanya mafuta na nyama na nafsi na kuweza na kuweka wazi makusudi ya moyo. Upanga sio upanga unaokata kuwili. Ni hatari huo. Panga nyingi tulizo nazo majumbani mwetu zinakata upande mmoja. Mungu anasema hapana, neno langu linakata kote kote. Nakata wema na wabaya.
Yuko mwema mmoja tu peke yake, naye ni Mungu. Naye ni Kristo. Katika jina la kupendeza, katika jina la ukisasa, katika jina la si majina gani yoyote yale. La maendeleo, watu wanatembea kama makahaba barabarani, kwenye ibada zao, kwenye maofisi yao, mashuleni. Juzi juzi nilipita kwenye shule moja wasichana, nilipita karibu nayo. Nikaangalia kipindi, sidhani nadhani kama kati ya form 4, form 1 na form 4. Kimejivalisha kinguo kisiketi. Unajiuliza kimetoka kwao kwenda kusoma, kimeenda kufanya nini? Mimi mtoto anayewasha vitu asiwashe tena. Ni nani wewe? Mmoja niwaambieni ndugu zangu mnaonisikia. Tusijitafutie hukumu ya Mungu kwenye uso wa dunia. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Hata acha haya mambo yaendelee kwa muda mrefu. Ndiyo sio? Hem tuende katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 3 mstari wa 16. Isaya 13, Isaya 3:16. Sikiliza Mungu ametoka kusema kizazi cha zinaa. Kabla ya kwenda kwenye Isaya ngoja nisisitize Warumi 6 ile. Warumi 6:13 samahani. Warumi 6:13 nisisitize bado alafu nitoke. Panasema hivi: wala msiendelee kutoa viungo vyenu kuwa silaha. Viungo vyetu wanadamu, hata wanaume, lakini leo naongelea kwa upande wa wanaume, hata wanaume ushoga vile ni viungo, ushoga unahusisha viungo vya wanadamu, ndio sio? Anasema msitoe viungo vyenu kuwa kwa ajili ya dhuluma. Kudhulumu ni kuharibu. Kudhulumu ni kukwamisha, ni kurudisha nyuma. Mungu amekuumba wewe akakupa macho, akakupa maungo. Wewe mwanamke akakupa mwili wa kuvutia. Mungu anasema sasa kwa sababu amekupa usitumie kile kiungo chako, vile viungo vyako kumdhulumu Mungu aliyekuumba, ndicho alichosema. Anasema bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai. Sikiliza maneno ya Mungu. Baada ya kufa Mungu anasema vile viungo vyetu tuwe kama tumevifisha. Kuvifisha nini? Ni kitu kilichokufa hakionekani. Mtu aliyekufa miaka ya 70 haonekani leo. Viungo vyetu vifichwe. Tusivitoe kuwa silaha, ndicho anachosema. Na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Unajua silaha za haki ni nini? Ni kutumia kinywa kama hiki kwa ajili ya kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Mtu kama Diamond anatumia kinywa chake na sauti aliyopewa na Mungu kama dhuluma kwa Mungu aliyemuumba. Kwa zile nyimbo zake za ushoga zile. Sio sema mbona siku nyingi muda wote nitakuwa nahubiri mambo haya haya. Sitaacha. Sitaacha. Kwa hiyo mwanamke wa leo anatumia viungo vyake. Na sio kimoja, anatumia nywele, anatumia shingo, anatumia kifua chake, anatumia nyuma kwake. Anatumia viungo vyake, miguu yake, anatumia chochote kile na uongo wake na sauti yake, kila kitu kwa ajili ya dhuluma ya kazi ya Mungu. Biblia inasema, sina muda wa kwenda huko. Mtu twende pale. Twende kabla tuende kwenye saa, twende turudi tuendelee kwa kwenye agano jipya kidogo. Turudi kwenye saa 3. Turudi pale. Huu mstari kwa sijaupanga lakini ndio maana ya kuhubiri unapo Mika anasema nimejawa roho wa Mungu. Roho wa Mungu akujana anakuambia kwamba hubiri na hapa. Sikuwa nimeipanga, haiko kwenye orodha yangu. Tuende katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 pale. Biblia inasema Mathayo huu mstari wakati na hili somo Mungu akukumbusha ameamua ulete dakika hii. Kwa sababu ni kazi yake, utampangia ni lini aulete. Mathayo 5 mstari wa 27 anasema hivi. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hiyo si ni zinaa? Si ndio? Hebu niambie hii kutembea uchi uchi ni kiwango gani cha zinaa zinazofanyika moyoni kila saa iendayo kwa Mungu? Je, hiyo silaha, hivyo viungo havijatumika kama silaha kupigana na kazi ya Mungu? Ama tuhubiri wote basi, nataka nisikie amina. Mtu asiposema amina naanza kumfokea. Nimeshaanza sasa kuwa dikteta.
Tuseme amina. Nisikie. Natania bwana. Usipotaka kusema amina ni kazi yako. Mimi nitasema niliyetuma kusema na kila mtu atasema aliyetuma kusema. Kwa hiyo tunaona Mungu anasema mtu ile kuvaa viungo nguo vile vya aina yoyote, yani kwa kweli ni vya aina yoyote. Kuna ambavyo ni virefu, ambavyo ni vya kubana. Kuna ambavyo ni vifupi, ambavyo ni vya kule vimeachia vinatembea upepo na kokote kule. Hivi sasa hivi unajua kuna wanawake wanatembea uchi uchi ndani ya dera. Kuna madera ya uchi uchi nayo. Yapo. Unamwona kabisa upepo ukimchora unamchora kabisa unamwona yuko peke ya macho yanaona, huwezi kuzuia. Kazi yako mwanaume vile vile, wewe mwambieni mwanaume vile. Kwa kadri inavyowezekana. Mjaribu kugeuza macho kutokuangalia vitu vichafu. Daudi Ayubu anasema kwenye Ayubu 31 anasema nimefanya maagano na macho yangu sitaangalia vitu vibaya. Sitaangalia mwanamke. Lakini sasa unaweza kugeuzia huku ukuta na huku na huku na huku kila sehemu. Leo hii kuna kitu kinaitwa nguvu za kiume maneno ya ajabu ajabu. Zinatokana na macho yenye kuendelea kuona utakataka kila wakati mpaka inakuwa imezoeleka. Nimeona tu nitumie lugha ya mafumbo kidogo. Ngoja niulize swali kidogo, niache nitoe fumbo kidogo nirudi kwenye kueleweka. Mtu ukishinda sehemu ambapo unaona vyakula, unaona harufu ya vyakula utaendelea kupendelea kile chakula wakati umeshinda unasikia harufu yake. Ndio hiyo habari. Kweli kabisa. Huo ndio kweli. Kwa hiyo anasema ukimwangalia mwanamke Mungu anasema makwazo hayana budi kuja. Wewe nikwambie yule aliyejivalisha uchi na nusu uchi na huyo aliyemtamani wote wana dhambi, lakini mwenye dhambi kubwa ni huyu wa kwanza. Wazi wazi kabisa. Na unaweza kukuta huyu wa pili asiwe na dhambi moja kabisa. Yaani bado Mungu akairudisha upande mmoja. Simuweze nikamsemea. Unaweza kusema sasa utawafanya nini? Sitawafanya chochote. Ndio jibu. Nitahubiri kilichoandikwa. Isaya mlango wa 3 mstari ule wa Isaya wa mlango wa 3 mstari wa 16 anasema hivi. Sikiliza maneno ya Mungu aliyomuudhi. Hapa anaongea miaka mingi kabla dunia haijawa hii mnayoiona. Anasema hivi. Bwana akasema tena kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi. Binti za Sayuni hao ni Wakristo hao. Sio jina jingine. Sayuni ni mji wa Mungu. Binti za Sayuni wana kiburi. Hiyo kitu kwanza, ile kitu haitokani na mtu, haiendi pasipokuwa na kiburi ndani yake. Kubaliane. Na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani. Huwezi ukakuta mtu amevaa nusu uchi kama moyo wake haujajawa na macho yake hajajawa na tamaa. Na akishavaa hivyo anahakikisha ana macho yanakuwa yanatembea kila sehemu kuangalia amebahatika kuonwa na wangapi. Anatembea. Shingo sikiliza anachokisema hapa. Shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, anawaongea wanawake wa leo. Akishavaa kinguo cha ovyo ovyo lazima macho yainuke juu na shingo linyooke, hata kama alikuwa na shingo fupi kama la kifutu litakuwa refu kama la twiga, ili anafanya hivi na kifua kitapana, ajaribu kuona ameonwa na wangapi, nimetamaniwa na wangapi. E bwana, unamuudhi Mungu wako. Unamuudhi Mungu wako. Jamani, waudhi wengine lakini usimuudhi Mungu. Tafuta amani na wanadamu, lakini zaidi sana tafuta amani na Mungu wako. Unaweza ukawa humjui alipo, unaweza ukawa hujawahi kumuona, lakini atakuja. Atakuja. Haya. Najua hakuna hawatabadilika, I don't care.
Mimi ni nani? Wewe ni nani? Sisi ni kitu kidogo sana hapa tulipo. Lakini yuko mkuu anayesimama katikati yetu. Yuko mkuu. Yuko mkuu wakati waja. Tusome kutoka katika kitabu cha Mithali mlango ule, tuone kwenye Agano la Kale sehemu kadhaa kadhaa. Turudi kwenye Agano Jipya. Tuko kwenye Agano la Kale, tuko kwenye Isaya. Hii Isaya tumeisitiza ikaeleweka vizuri lakini anasema Bwana akasema Isaya 3:16. Tena kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha. Leo hii hawa watu Mungu anawasifia. Je, hujawahi kuwaona hapa mjini? Wamejaa kwenye uso wa dunia. Anatembea kwa madaha makubwa. Mungu anasema jamani, ngoja nikwambie, vitu vyote vitaisha muda wake, lakini ile neno la Mungu litaendelea kuwepo milele na milele na litaendelea kufanya kazi yake. Hiyo ndo maana yake. Na kuliza njuga kwa miguu yao ndio vile viatu mkaa. Yaani kile kiatu hakina sababu nyingine. Cha kwanza ni kujiinua kiburi, hata kama alikuwa mfupi kiasi gani aonekane anarefuka kidogo. Na cha pili ni kama kengele kumwambia niko napita. Kulia kwa njuga za miguu yao, basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini. Hizo ni kansa hizo za matiti. Hizo ni kansa za shingo za vizazi. Lakini hizo ni haina mapigo ya muda wa kwanza. Kuna mapigo yanakuja kwenye uso. Yatakuja. Lakini Mungu anaweza vile vile kuyaacha. Akipendezwa na watu akamsikia. Biblia inasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Ule mstari maarufu sana. Nyakati wa pili mlango wa 7. Mstari wa 14. Twende pale nao tutarudi hapa tutarudi. Tutakuwa tunaenda mbele na kurudi nyuma. Hii mistari ile lazima tuwe tunaitumia kwa nyakati zake. Nyakati wa pili mstari wa 7, mlango wa 7 mstari wa 14 anasema hivi. Mimi nimeshafika pale. Nyakati wa pili 7:14. Anasema ikiwa watu wangu, Nyakati wa pili 7:14 anasema ikiwa watu wangu, mstari wa Kristo anaopenda, wana wa Kristo wa jina, sio Mkristo. Ukisikia unajua huu mstari na mingine miwili, ujue ni Mkristo wa jina, sio Mkristo. Ni Mkristo wa jina. Ukiona unajua Nyakati wa pili 7:14, unajua Zaburi ya 23 na mistari mingine kama mitatu nusu ndo unajua jua hiyo, na Yeremia sijui najua mambo yenu si nini nini, ujue wewe ni Mkristo wa jina tu. Nimeshakutaja jina na cheo chako. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Biblia inasema basi ndipo nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kinyume chake mambo yataendelea kama nilivyokuwa nimepanga kuwafanya. Ndicho maana yake. Nani mwenye kuelewa haya maneno? Kwa hiyo tulikuwa kwenye saa 7 tukaona tukumbuke kwamba Mungu hakemei tu peke yake lakini anatupa na nafasi. Lakini unasikia haya unapuuzia. Tuna kesho yake ndio unasema sasa ngoja nizidishe zaidi. Mungu anasema unazidisha na mimi nitazidisha. Unazidisha dhambi, anazidisha joto la moto. Ndio maana yake. Amen. Mithali tulikuwa sasa nafikiri tumeisha imaliza ile mistari nilikuwa nasema. Tena kwenye Mithali 7:10 na 12. Mithali 7 na tuko kwenye Agano la Kale. Turudi kwenye Agano Jipya baadaye kidogo. Mithali 7:10 na 12 anasema hivi. Mithali mlango wa 7 mstari wa 10 na mpaka 12 anasema hivi. Kwa ni sehemu nyingi lakini tusome anasema hivi. Na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yuko katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Hii ndiyo tabia ya mwanamke aliyekombolewa. Hakai nyumbani mwake. Anavaa mavazi ya kikahaba, alafu ni muwindaji.
Anaweza kama ameolewa lakini ana mtu anayemlipa hela za hii anampa. Yaani anapokea kila sehemu. Alafu baada ya hapo unasikia twende tukamuone hospitalini anaamua ana kasi. Maana kwa jamani Mungu anasema nilishampa muda wa kutubu. Unajua alichomwambia Yezebeli Mungu? Mungu alimwambia Yezebeli anasema nimempa muda wa kutubu lakini asipofanya hivyo nitamtupa katika kitanda cha mauti na watoto wake. Wewe mwambie dunia ilipofikia muda wa toba umeisha. Muda wake unapotea. Unaishi. Okay, okay. Je, tujaribu kutafakari haya mambo kwa pamoja. Kama mambo yanamuudhi Mungu, uyahubiri usiyahubiri, Mungu atachukua hatua yake. Kama Mungu hajaudhika alafu kaanza kuhubiri kitu, natoa mfano. Labda nayo ahubiri, watu wasema hayako hivyo, nini? Basi hayatatokea maana yake kwa sababu siwezi nikahubiri hapa nikambadilisha Mungu akabadilisha ratiba yake hata siku moja. Sana sana kazi yetu ni kuwabadilisha wanadamu. Kazi yetu ni kuwabadilisha. Kwani mtu ukienda ukavaa mavazi ya kujisitiri utashindwa kujulikana kwamba upo? Eh? Leo hii vazi la mwanamke unakuta linapita chini ya mabega kuanzia hapa juu sehemu ya matiti yake yalipotea kwenda juu mpaka kwenye shingo mpaka juu kote kuko wazi kuna anasema mashingo yao yametoka juu. Ametoka kusema kwenye kitabu cha shingo zao zimetoka. Uovu. Uchafu. Inawezekana kwa macho yanavutia ndio. Inawezekana kwa ngozi inang'aa ndio, lakini mbele za Mungu ni takataka, ni hukumu. Hey, kwa sababu macho ya Mungu hayaangalii sana macho ya mwanadamu. Yule mwanaume anayekuindia atakwambia umependeza ndio, utakuwa umependeza, lakini kwenye macho ya Mungu utakuwa unanuka. Ndivyo ilivyo. Amina. Hey. Tuko kwenye tunatafuta tumemaliza Mithali 7 anasema wamevaa mavazi ya kahaba. Mavazi ya kahaba nini? Mavazi ya kuonyesha viungo vyao ya kutamanisha. Ya mavazi ya kahaba. Na huyo mtu wewe mwambie huyu mtu hakuwa kahaba wa mtaani. Huyu mwanamke anayesema kwenye mlango wa 7 wa Mithali hakuwa anasema hivi mstari ule wa 19, asante. Ulikuwa unafuatilia safi sana. Mstari wa 19 anasema maana mume wangu hayupo nyumbani amekwenda safari ya mbali. Huyu mtu sio kahaba wa Kinondoni huyu. Hawa ndo hawa wanawake waliovaa mavazi ya kikahaba. Wewe kwambieni wanawake wa mjini naomba mnisamee mlioko hapa. 90% na kwenda juu kidogo wanavaa mavazi ya kikahaba. Hebu acheni tuongee. Sababu Mungu ameleta hili neno ili kusudi liongelewe lihubiriwe. Hajaleta kusudi ulifunge uliweke kwa pani au ulifiche kwenye kabati lako. No. Ameliweka litoke mdomoni liingie masikioni litulie moyoni lihukumu au lilete rehema na neema za Mungu. Lakini lifanye kazi. Mungu anasema nitalituma neno langu halitarudi bure, lazima lifanye kazi. Lifanye kazi makusudi yake yatatimia. Saa 55. Kwa kwenye mistari 7, tuende kwenye mistari 9. Mstari 9, sio mstari wa 13 anasema hivi. Mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga hajui kitu, hukaa mlangoni pa nyumba yake juu ya kiti mahali pa mjini palipoinuka apate kuwaita wapitao njiani waende moja kwa moja katika njia zake. Anasema wanapotea. Maana yake ni nini? Anavaa mavazi. Hii ni hoja, tumie fikra na tafakari nzuri. Huyu mtu ana lenga la kuvuta watu waingie nyumbani mwake wafanye vitu naye. Ndio sio? Anasema leo hii wanawake wa leo wamejawa na kelele. Kelele ya kwanza ni kuuza maungo yao. Unajua mtu anaweza kupiga kelele bila kutoa kwa sauti ya kinywa. Ni taswira ya mtu ambaye ameharibika kiroho. Na sana sana wakiwa kwenye watu wanaojiita kanisa ya Mungu. Ah, kweli. Nini kweli?
Tutoke huko tuende kwenye Agano Jipya. Bado mstari mingi. Mstari haishi. Nimeongeza mstari mingine ambayo sikuwa nimeandika. Tuende katika kitabu cha Petro wa kwanza. Kabla ya kwenda kwenye Petro tuanzie Timotheo. Petro yuko mbele zaidi. Tuanzie kwenye Timotheo. Tuingie kwenye Agano Jipya. Tuende kwenye Timotheo wa kwanza 2:9. Hebu sikiliza maneno yale. Mungu hakemei peke yake, anatupa na njia anayotaka tuende. Sikiliza anachosema. Mungu ni Mungu mwenye mizani sawia. Pabaya anapakemea, unapokuwa hujua na kuelewesha. Ni Mungu mwema. Ni Mungu mwenye upendo wa ajabu. Nani anaelewa maneno? Anasema katika Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9 anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Mapambo ya Mungu ni kujisitiri. Unapokuwa umevaa mavazi yanayoonyesha maungo yako, umeni mapambo ya duniani ya shetani. Kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Nakwambia adabu nzuri ni tatizo sana, halipo. Hawapo wanaume. Na moyo wa kiasi, kuridhika. Sio unakuwa unatamani hiki, umetamani hiki, ndio lazima uingize na viungo vyako vya kujaribu kunani. Si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu, bali kwa nguo za wala kwa nguo za samani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wenye kukiri uchaji wa Mungu. Mungu anataka watu wa wastani. Mwanamke wa leo akivaa mavazi yake ni kwa ajili ya kuonyesha kiburi chake, utajiri wake. Nasema sio kwa mavazi ya thamani, tusijaribu kuonyesha thamani za mavazi yetu. Tunatoa tumejisitiri. Na picha kubwa tuonyeshe kwamba tunakiri uchaji wa Mungu, kumcha Mungu, kutii maelekezo yake. Maana nasikia maneno. Maneno haya yamerudia hata katika Petro wa kwanza mlango wa 3. Twende pale. Petro wa kwanza mlango wa 3. Petro wa kwanza mlango wa 3 ni mstari sambamba, ni sura sambamba na Timotheo wa kwanza pili, mlango wa pili maana. Petro wa kwanza mlango wa 3 unasema. Mstari ule wa 3 mpaka 5 anasema kujipamba kwenu. Maana hayo yote yanayofanyika yanakuwa katika jina la kujipamba, yanaitwa katika jina la kupendeza, ila kikweli moyoni mwake lengo lake ni kutimiza kazi ya shetani ya tamaa. Ndivyo ilivyo. Lakini kwa jina la tumejipamba, tumependeza. Ni mapambo. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoonekana, yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo thamani kuu mbele za Mungu. Hii sio taswira mwanamke wa leo wa Kikristo. Hii ni taswira kinyume kabisa. Yaani kwa kadri anavyoweza kupiga kelele, kwa kadri anavyoweza kuonyesha mambo yake, kwa kadri atakavyokuwa mbali na nyumbani kwake, Biblia inasema wanatakiwa wakae nyumbani kwao, wapatunze. Leo hii watoto wengi wanaharibika. Unaweza kusema huyu hukumu yake itatokana nini nyingine tena? Hukumu yake itatokana kwamba anapokuwa huyu mtu atakuwa na watoto, ana watu wa kuwalea. Wanaendelea kushambuliwa, kuharibika, mashoga wanazaliwa, malaya wanatokea humo, unakuta makosa yake yanaenda yanakuwakwamisha, kuwakwaza hata wale wadogo. Anasema ole wao ambao makwazo yatakuja kwa ajili yao. Anasema ni mara mia wangefungiwa jiwe na kutupwa katika kilindi kikuu katika bahari kuliko kuwakwaza wadogo hawa. Huyu mwanamke ambaye kazi yake kubwa ni anakwaza huyu mwanaume wa barabarani. Unajua anamkwaza hata mwanamke mwenzake. Wewe kwambie wanawake wengine pia wanachukizwa na kuona wanawake wenzao wamevaa uchi uchi. Kweli kabisa. Hebu niambieni wanawake mlioko hapa. Inawaudhi. Inawanyima furaha. Lakini zaidi sana wanaume. Lakini nyuma sasa anamwacha mtoto ambaye anaenda na anajilea, ndipo na shetani anapiga kote kote. Na anapiga mwanaume huyu.
Anampiga mwanamke mwenyewe, anaenda anapiga na mtoto aliyemwacha nyumbani. Vita vinakuwa, wanakuwa wameshindwa vita kweli kweli. Mtu ndio umeenda. Ndio umeenda. Lakini pia na mafua yamenibana. Ananifanya nishindwe hata kuongea haraka. Okay, tuendelee. Naomba lakini Mungu anatutia nguvu. Funuo mlango, bado tuko kwenye Agano Jipya, Funuo mlango ule wa pili, Biblia inasema, emsikiliza. Mambo ambayo yameungana pamoja na hayo ya uchi yanakuwa mabaya yanapopelekwa mpaka kwenye madhabahu. Wanaenda kumwimbia Mungu pale, wanaenda kuhubiri kazi ambayo hata hawajapewa na Mungu. Emsikiliza kinachosema. Funuo mlango wa pili mstari wa 20. Funuo mlango wa pili mstari wa 20. Biblia inasema, Funuo mlango wa pili mstari wa 20 inasema, lakini nina neno moja juu yake, juu yako, akinena na lile kanisa la Thiatira, ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebel, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Unasema mbona sijapata uhusiano? Uhusiano upo. Huyu anaenda mbele kwenye kumahubiri. Kitu cha kwanza anaenda kuchafua madhabahu. Hakutuma kabisa kwenye hiyo kazi. Anasema simpe mwanamke ruhusa ya kuhubiri, ya kufundisha. Lakini akifika pale Biblia inasema anaenda kuyachafua zaidi kwa sababu anafanya watu anahubiri injili ya uzinifu kwa matendo yake na maonekano yake. Hebu chukulia kama lile jini liloko Mwanza pale inaitwa sijui Zumaridi. Lile ni jini kabisa. Linaenda mbele linaanza kucheza na mauno yake na wachafu yake, alafu wanakuambia ni kwa jina la Yesu Kristo. Hivi mtu usipochukizwa mpaka macho yakakasirika kabisa, basi utakuwa uko humtetee Mungu kwa kweli. Kabisa. Jini kama lile. Alafu watu wanaweza kulisikiliza kwenye mitandao. Jini. Jini kabisa lile.
Sema atamfufua Kanumba.
Unasema?
Amesema atamfufua.
Yeye amesema Kanumba atafufuliwa na nini? Eti anaishi na misukule. Yaani Mungu na misukule wapi na wapi? Je, kuna ushirika gani kati ya giza na nuru? Kati ya walio hai na walio kufa? Walio kufa wametupwa huko kwenye hukumu, walio hai wako kwa Mungu. Wewe una waliokufa unashughulika nao katika lipi? Majini yale. Alafu wanalichafua jina la Yesu Kristo na madhabahu yake, na watu waliokuwa wanamtafuta Yesu wanamkataa kwa sababu ya majini yale. Lakini hatushangai, ni nyakati zake, nyakati za majini kutawala. Twende kwenye turudi tu, jamani tujifunze kuichakata Biblia yetu. Twende kwenye Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari. Najua vitabu kama hivyo vinatia uvivu. Wakati mwingine pia na mimi kuna kipindi nilikuwa natia uvivu. Siku hizi napenda. Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa 30 anasema hivi. Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari wa 30, mimi nishafika pale naanza kusoma, anasema hata Yehu, Wafalme wa Pili 9:30 anasema hata Yehu yule aliyeonea wivu madhabahu ya Mungu, hata Yehu alipofika Yezreeli au Yezebeli mke wake Ahabu huyo Malkia, akapata habari, akatia uwanja, sikiliza, machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani hata Yehu alipoingia. Kwa hiyo niwaambie nilichokuwa sihitaji kuendelea, sio endelea. Nataka kuonyesha ni nini. Kuna mwanamke mwenye tabia za kikahaba Yezebeli, ambaye tunaona roho yake inaendelea kufanya kazi mpaka kwenye ufunuo. Mpaka sasa. Anakuja kuletewa hukumu na mtu anaitwa Yehu, aliyekuja kuwa mfalme baada ya huyu Ahabu na ufalme wao. Alivyosikia anakuja anatafutwa. Njia aliyoitumia ni kutia wanja kwenye uso wake na kujipamba pamba. Anajaribu kutumia mwili wake kujaribu kama vile kufanya nini? Kuangusha makusudi ya Mungu aliyokuja kumhukumu. Ndicho anachofanya leo. Leo hii unapokuwa unatembea umejawa na mawanja kwenye uso wako na nini? Inawezekana labda sijajua, lakini sio kitu chenye asili nzuri. Asili yake ni akina Yezebeli.
Hivi tunamwona Sara anatia mawanja kwenye uso wake ili kusudi amtumikie Mungu kwenye utumishi wake. Hapana, ni wanawake makahaba. Wanawake wa mashetani. Sara hakufanya hivi, hatumuoni Raheli anafanya hivi, hatumuoni Rebeka anafanya hivi. Hatumuoni Lea anafanya hivi. Tuelewane. Hata hivyo hakufanya hivi. Pamoja na kuanguka kwake hatumuoni akitia wanja. Kwa nini huyu kahaba peke yake ndiye anatia wanja? Hivi kwa nini tutafute chanzo cha matatizo tukajua kwamba kama tatizo lilianzia hapa tukapaepuka hicho? Hebu ngoja niulize. Mpaka sasa nimesoma mistari miwili. Unaweza kusema mimi sijafundisha hicho kitu lakini nimesoma. Ulivyosikia habari za ususi wa nywele na nini? Mungu alikuwa anausifia sifia sana. Hapana, siona kama ameusifia. Ni kile. Sema wala msije kana kwamba kwa ajili labda amesuka na nini. Hajatumia lugha kali ya kupinga lakini hajaiunga mkono. Kimsingi unaweza kusema amepinga. Hebu tuendelee. Hoja ya pili, mwanamke, ole wanawake kwa sababu wamekuwa ni ngazi ya shetani kumwangusha mwanaume. Tumeona mara ya kwanza, ni kule kuitumia miili yao kama zana za dhuluma. Lakini sehemu ya pili ni mwanamke ametumika kama ngazi ya kumwangusha mwanaume. Biblia inasema katika kitabu cha tusome kutoka katika, twende kwenye Agano la Kale. Tuko kwenye Agano la Kale. Twende katika kitabu cha twende kwenye kabla ya Mahubiri twende kwenye Mithali. Huu mstari sikuwa ameweka lakini nahisi ni vizuri tuanze na huu. Unajua unapokuwa unajua Biblia yako unahitaji kuwa umeandika vitu na vihubiri tu vinavyokuja kulingana na somo lililopo. Mithali 31 Biblia inasema hivi. Mstari wa 7. Mithali 31. Hem, sikiliza. Anasema hivi. Huyu ni mama anamwambia mwanae, inaonekana ni Sulemani, si kama Sulemani alimsikiliza vizuri. Hem, sikilizeni basi msichoke. Anasema ni nini? Tuanze mstari. Anasema ni nini? Yaani ni jambo gani linakupa shida mwanangu? Huyo ni mama. Kina mama mna jukumu la kuwafundisha waneno wa kiume wakiwa bado wadogo. Namna ya kusimama. Ni nini mwanangu? Tena ni nini mwana wa tumbo langu? Tena ni nini mwana wa nadhiri zangu? Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale waharibuo wafalme. Mara nyingi sana kwenye Biblia wanawake ambao hawakusimama vizuri na Mungu walitumika na shetani kumfikia mwanaume mcha Mungu. Ndicho kilichomkuta Adam. Ndicho kilichomkuta, nani anaweza kaniongezee orodha? Kilichomkuta Samson. Shetani alipitia kwa Delila. Ndicho kilichomkuta Selemani. Hem tusome katika, mtu angalia Selemani. Selemani Mungu alifika sehemu fulani akanena naye. Of course hawakuonana uso kwa uso, lakini alimpa ujumbe wa wazi wazi wa ana kwa ana kama alivyoongea na kina Musa. Akamwambia niambie ni kitu gani nikutendee chochote kile msema. Alikuwa amefika sehemu kubwa sana lakini Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, tuko kwenye Mithali, twende tusome huyu Sulemani ambaye mama yake anampa maonyo. Hebu angalia aliyomkuta mbele kidogo. Sikiliza. Sulemani ameandika vitabu vingapi? Vitatu. Andika kitabu cha Mhubiri, andika kitabu cha Mithali, akaandika na kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Lakini akivuviwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini baadaye Roho wa Mungu alimwacha. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11, Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 11. Tushakuwepo kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa Wafalme wa Pili, sorry. Leo tuende kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 11. Biblia inasema hivi. Wafalme wa Kwanza 11, tusome mstari ule wa kwanza tu na watatu mpaka watatu. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza anasema hivi. Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni, Pamoja na binti yake Farao. Hebu sikiliza hapo kuna dunia huko. Wanawake wa Moabi na hii ndio tabia mwanaume wa leo. Hachagui. Ndio nimesema uongo? Hapana. Mwanaume wa leo hachagui. Haangalii huyu ni Moabi, haangalii ameokolewa, anaswaga. Wa Moabi na wa Waamoni na wa Waedomi na wa Wasidoni na Wahiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli msiingie kwao wala msiingie kwenu, wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuitafuta miungu yao. Sulemani akawaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 na binti za kifalme na masuria 300, nao wakeze wakaugeuza moyo. Hii ni ole kubwa sana. Leo hii ngoja nikwambie wewe mwanamke mcha Mungu. Shetani usifikiri kwamba yuko mbali na wewe. Anaweza bado akakutumia kuangusha yeyote yule. Anaweza kutumia kuangusha mchungaji, anaweza kutumia kuangusha hata wanao uliowazaa. Hebu angalia mbinu alizozitumia Rebeka cha Mungu. Ule mgawanyo haukuwa mzuri ule. Anaenda wakaiba pamoja na nani kwa mjinga ile Esau. Lakini mbinu zile zilizotumika Isaka asingeweza kuzitumia. Nani anakumbuka kilichotokea hapa? Nani anakumbuka? Wale ni watoto wake wote wawili. Huyu ni Yakobo, huyu ni Esau. Lakini tu kwa sababu huyu alikuwa anakaa nyumbani pamoja naye akaona akatengeneza upendo zaidi kuliko huyu aliyekuwa yuko upande wa baba. Leo hii wazazi wanagawana watoto. Anasema huyu ambaye ni baba Esau hakuwa anapewa uzaliwa wa kwanza tu kwa sababu ni rafiki wa baba yake. Hapana, kwa sababu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Lakini yule mama akatumia mbinu, akachinja mbuzi, wakamvalisha ngozi, wakamweka manyoya manyoya afanane, wakaiba. Alikuwa tukio jema kabisa. Ni mbinu ile mbaya. Hebu niambieni mwanamume aliyemwangusha mwanamke kwenye Biblia. Kwamba yule mwanamke alikuwa amesimama lakini aliyekwenda kumwangusha ni uwakuti. Mwanamke anatumika na shetani kumwangusha mwanaume. Nimeandika kwa bahati. Sasa maana unaweza kusema ni nini? Kwa sababu haya mambo yako hivyo. Kazi yetu sio kuanza kujiuliza imetokeaje, hapana. Kazi yetu ni kutumia hiyo hali ili kujilinda, kujiepusha, kupona. Tunaanza kusema kwamba hapana mbona imekuwa hivi? Ukiona iko hivyo wewe jipange kusudi usikutwe na hilo. Usianze kutafuta chanzo. Hebu angalia shetani alitaka kumtumia mke wa Potifa kumgusa nani? Kumgusa nani? Yusufu. Bali alikuwa anaondoka. Na yale mambo mema yaliyokuwa mbele yake Yusufu asingeyagusa. Asingeona hata moja. Angeanguka kwa yule mke wa Potifa. Ndio alikuwa mwisho wa ndoto zake zile. Yaani kwa majaribu ya shetani. Amen. Ndivyo ilivyo. Sasa nitafanyaje? Hebu mlee mtoto wako, mlee mjukuu wako, wale watu wa kanisani, wale wote ambao unaweza Mungu akawapitisha katika mamlaka yako. Sio kila mtu ambaye yuko kwenye mamlaka yako eti. Lakini hebu jaribu. Ujue hatari iliyopo. Wewe mwambie, wewe wanaume unaniangalia, mwanaume unanisikiliza, ulioko mbali na sisi tulioko hapa hatuko wengi. Macho yako ni hatari sana na macho yangu ni hatari sana kuanguka kwa ajili ya mwanamke. Kwa hiyo sehemu ambapo kuna hatari tusiifiche, tuiseme wazi wazi. Wazi kabisa. Ndani kwenye kitabu cha tulikuwa kwenye Wafalme, rudi kushoto kidogo zaidi kama utapita Samueli zote mbili, Ruthi, alafu utaingia katika Waamuzi. Waamuzi mlango ule wa 16. Tuko tunaangalia ole wa wanawake kama ngazi ya kumwangusha mcha Mungu mwanaume. Mara nyingi na ipo mpaka leo ndugu zangu. Tena sio iko leo, imeongezeka leo. Kitabu hebu niambie Ayubu alikosoakosoaje kumtukana Mungu kwa ushauri wa mke wake?
Wote wamepata hasara, wote wamefua watoto, wamepata mali zima, lakini mmoja badala ya kumjenga mwenzake yuko anamdondosha zaidi shimoni. Lazima mtukane Mungu. Ayubu. Mjinga wewe. Unashindaje hata kutoa katusi kamoja kwa Mungu naye ukamuumiza. Mungu utamuumiza kwa kumtukana eti. Bahati mbaya kweli kweli. Waamuzi mlango wa 16 mstari ule wa 4 mpaka wa 5 anasema hivi. Waamuzi 16 4 mpaka 5 anasema. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki jina lake Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda na tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Kwa anapata hela nyingi sana huyo mwanamke. Hapo kuna husika ni kuna mwanamke, kuna shetani, kuna na pesa. Na kuna mcha Mungu mmoja anawindwa. Jamani, shetani anatuwinda vibaya. Ndio. Na wewe mwanamke unaweza kwa unasema mmeo anaweza kuwa anawindwa na mwanamke mwingine. Hebu shiriki kwenye vile vita ujaribu kumtunza mmeo. Kama kuna kitu kimempungukia ambacho angeweza kukipata kwa mwanamke wa kumwangusha, hakikisha kwamba hakipunguki kwake. Iko wazi. Nani yuko pamoja na haya maandiko akayaelewa? Hebu tuelekee kumaliza. Kuna mstari mmoja sijausoma. Hebu tuende katika kitabu cha Mhubiri. Hebu sikiliza mstari wa kutisha kidogo. Mhubiri 7:27. Ni kitabu kidogo ni yaani ukisikia kuna mstari ukaona haujakupendeza unachosema usiuchukie. We kazi yako fanya kupokea na kufanyia kazi njema. Nani ameelewa maneno? Mhubiri 7:27 Biblia inasema hivi. Tazama, asema mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla ambayo bado nafsi yangu ni kali nikiitafuta nisione. Mwanamume mmoja katika 1000 nimemwona, bali mwanamke mmoja miongoni mwa wote mimi sikumuona. Huyu ananena katika roho. Hapa hatuko hapa. Hii sio vita kati ya mwanamke na mwanamume. Kama ingekuwa ni vita ya mwanamke na mwanamume hii vita tungesema Biblia ndio inaipigana. Sisi tunachokifanya ni nini? Ni kuonyesha pale penye udhaifu. Pale penye shetani atapoweza kutumia nafasi kuangusha. Yaani anasema hivi, linapokuja swala la unyoofu na uaminifu na wema, unaweza ukatafuta tafuta usipate mwanaume. Lakini ukitafuta sana kuja kufika kwenye 1000 1000 unapata kamoja. Lakini anasema alipoanza kutafuta katikati ya wanawake, alitafuta kote hakupata hata mmoja. Maana ni nini? Kuna hatari ya giza. Imeandikwa kwenye Biblia. Dawa yake sio kuacha kuusoma na kuhubiri mstari, dawa yake ni kuutumia kutulinda na kutenda yampendezayo Mungu kutokana na mstari. Hoja ya mwisho nasema matokeo ya hayo yote ni nini? Je, Mungu anapotoa ole, akatoa ole kwa wanaume wiki mbili zote tulikuwa tunaona, tunasoma. Akatoa ole kwa wanawake, akatoa ole, tutakuja kuona ole za kanisa. Wiki ijayo tunaenda ole ya wanawake upande wa pili. Sikumbuki itakuwa ni ole kuhusu nini. Na itakuwa ni kuhusu familia. Na malezi ya watoto. Wiki ijayo. Ole hiyo. Ole ziko nyingi lakini hizo ndio kubwa nilizoziona. Hoja, matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni nini? Ngoja nikwambie matokeo yake bila kusoma Biblia ni ghadhabu ya Mungu kwenye uso wa dunia. Na Mungu ghadhabu yake ni kali. Na kuna wakati tunasoma literature sekondari, kulikuwa kuna kitabu fulani kilikuwa kimeandikwa na Mnigeria mmoja alikuwa anaitwa nani yule wa Okonkwo yule. Aliandika kitabu cha Things Fall Apart. Alianza akafundisha, akaandika kitabu cha Things Fall Apart, alafu akafundisha kitu kingine kinaitwa No Longer at Ease. Hamkani si shwari tena kwa Kiswahili chake. Kulikuwa kuna sentensi fulani tulikuwa kusoma, sikumbuki ilikuwa katikati mwa kitabu. Nilikuwa nakipenda sana kile kitabu. Kanasema kuna gari ilikuwa linasafiri kutoka mji mmoja unaitwa Onitsha kwenda mji wa Lagos. Na ile gari ilikuwa imeandikwa kwa nyuma, imeandikwa God's case no appeal. Kesi ya Mungu hakuna rufani.
Yaani ukisha kuwa kesi na Mungu, huna pa kukata rufani. Huna sehemu ya kwenda kushtaki. Ukiona Mungu analeta ghadhabu yake, ujue kwamba huna pa kukimbilia. Ni huyo huyo mwenye kukupiga ndio unatakiwa ukimbilie kwake. Huna msalie mtume wanasema. Huna pa kuponea. Kwa hiyo ukisikia Mungu anasema kwamba nitaleta ghadhabu, ni bora uiogope ndugu yangu. Na mimi tuiogope. Hem tusome Isaya. Hii mistari yote naunganisha pamoja. Sita nimeshachoka, nimeshamaliza. Naunganisha pamoja na yote kwenye Isaya na Sefania. Isaya 13, 11 na 12 anasema hivi. Isaya 13. Kwa sababu tushasoma Isaya 13 na ikumbuka Isaya 13 hukumu. Isaya 24 hukumu. Isaya 34 hukumu. Hizo Isaya tu. Hem tusome Isaya 13 mstari wa 11 Biblia inasema hivi. Isaya 13:11 Biblia inasema hivi. Nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake. Nahitaji kuendelea zaidi au mstari. Unasema nitaiharibu dunia, nitauadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake. Hiyo ndio matokeo yake. Wewe nikwambie, vita vitakapolipuka kwenye uso wa dunia, mtu wa kwanza kabisa anayeumia huwa ni mwanamke kwenye vita. Nenda Kongo huko watakwambia wanaume wanaweza kukimbia wakajificha wakafanya nini wanaua, lakini wanaoteseka, kubakwa, kuteseka kabisa. Vile vile dunia inapokuwa na amani ni jini. Mtu wa kwanza anayefaidi na ile amani huwa ni mwanamke vile. Sasa tusivunje hii amani na kuleta kuruhusu Mungu alete hukumu, kwa sababu yule atakayeumia sio mwingine, wa kwanza ni mwanamke na mtoto wake. Wanawake na watoto. Hem tusome katika kitabu cha Isaya hiyo 24, Biblia inasema Isaya 24, jamani mimi nimesema kama mjumbe wa Mungu, mwenye kutukana tukane, mwenye kunichukana chukia, don't care, nimezoea, lakini tuendelee. Isaya 24:20 anasema hivi, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Dunia yote. Dhambi ya uasherati na uchafu na nini inaielemea dunia kuanzia mashariki mpaka magharibi, kuanzia kusini mpaka katikati, kote kote. Biblia inasema sasa hivi ni kutoka kwa mdogo mpaka mzee. Mstari wa mwisho kabisa Biblia inasema ni mfunge na mstari mtamu wa matumaini. Sefania mlango ule wa kwanza anasema wale manabii wanaitwa manabii wadogo. Sefania mwishoni mwa manabii wadogo kabla unaanza kutokeza kwenye agano jipya kwa kwenye agano la kale mwishoni mwishoni kuna kitabu kinaitwa Sefania baada ya Habakuki pale. Biblia inasema katika kitabu cha Sefania mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili anasema nitavikomesha kabisa vitu vyote visionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Nitamkomesha mwanadamu, huo ni mstari wa pili kwa nausoma. Nitamkomesha mwanadamu na mnyama, nitakomesha ndege wa angani na samaki wa baharini, na hayo makwazo pamoja makwazo lile lile dhambi zile. Watu wanaokwaza dunia na kuleta kwenye dhambi. Anasema na hayo makwazo anasema na hayo makwazo pamoja na wabaya, nami nimtamkatilia mbali mwanadamu asionekane juu ya uso wa nchi, asema Bwana. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Mungu ukatufundishe kuyajua haya, tusiyakatae, bali Mungu tuyatafakari na tuyafanyie kazi. Na Mungu yuko kwa ajili ya msaada wako. Mwanadamu pekee tulipofikia hatuwezi, ni wewe tu peke yako, na hukutuacha. Naomba Mungu tulinde, tunze watu wako. Tulinde pia katika dhoruba za dunia hii. Na Mungu tunakushukuru kwa upendo wako ajabu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naamini yote na kupokea yote. Amen.